Wenyeji na wafanyibiashara katika eneo la Kemera, kaunti ya Nyamira, wameelezea kutamaushwa kwao na hali ya soko ambalo lilijengwa takriban miaka 8 iliyopita, japo bado halitumiki hadi kufikia sasa. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Kwa kawaida, soko ni mojawapo ya maeneo ambapo shughuli ya kibiashara huchangia ukuaji wa eneo husika. Lakini taswira ni tofauti katika soko hili la Kemera ambalo lilijengwa takriban miaka 8 iliyopita. Florence Onchiri ni mfanyabiashara wa parachichi eneo hili, akielezea changamoto wanazopitia kama mfanyabiashara hapa.
Hakuna soko ya Kemera, tunafanya namna gani sasa? Saidie hata gavana John Nyagarama kutoka Nyamira County, saidie.
Kuna siku gavana ilikuja hapa ikatuambia isoko itafunguliwa, tuoni. MCA alifika hapa anamkasiria, lakini tuoni kitu yoyote ile imetusaidia kwa hii soko.
Wengi wakitaka kujua tatizo ni nini haswa.
Wameitisha mikutano kutoka Nyamira County, mikutano kama mikutano mitatu yenye imekuja hapa. Wametuahidi mambo mingi, wametuahidi ati waanzishe soko ya kuuza ng'ombe siku moja kwa wiki, lakini sasa wanakuja, tunafanya mkutano, tunatoa maoni yetu, tunawaambia vile tunataka, tunaongea, tukimaliza wanarudi wanaenda. Wamekuja mara ya pili tena ni hivyo hivyo.
Wengi wanahofu kuwa kucheleweshwa kwa uzinduzi wa mradi huu maalum kunatoa nafasi ya wahalifu kutekeleza uharibifu nyakati za usiku.
Sasa wanajua vile hizi vitu zimewekwa hapa, hakuna mtu mwenye anashughulika kuzichunga. Sasa watu wanaona ni kama hazina kazi hapa, sasa wanacheza nazo. Madirisha ya kufunga soko yote imeibiwa, alafu tangi ikapasuliwa, lamboldas zikaenda, kwa vile hakuna mtu mwenye anashughulika na wala kuchunga hii mali ya serikali.
Licha ya soko hili kujengwa takriban miaka 8 iliyopita, eneo hili kwa sasa limesalia mahame, huku wenyeji wakiulizia viongozi wao ni kipi kilichoenda mrama. Crispin Otieno, runinga ya Citizen.